DW Habari za Afrika.
Seoul. Rais William Ruto wa Kenya ameliambia shirika la habari la AFP kwamba bara Afrika linaweza kusaidia kupunguza utoaji wa hewa chafu, lakini mataifa yaliyoendelea yanahitaji kuwekeza zaidi ili kusaidia kufungua fursa hiyo kwa bara hilo. Akizungumza mjini Seoul nchini Korea Kusini, ambapo nchi hiyo imejitangaza kutoa dola bilioni 24 za uwekezaji barani Afrika, Ruto alizitaka nchi tajiri kuchukua hatua zaidi kutoka kwa ufadhili bora hadi uhamishaji wa teknolojia pamoja na ufadhili wa mabadiliko ya nishati safi. Ruto ameiambia AFP kwamba wanashuhudia athari za mabadiliko ya tabia nchi kila mahali, akitaja hali ya hivi karibuni nchini Kenya iliyotoka kwenye ukame mkali hadi kwenye mafuriko makubwa. Kiongozi huyo ameongeza kuwa Afrika inataka kuwa sehemu ya suluhisho, lakini inaachwa nje ya juhudi za udhibiti wa athari wa hali ya hewa. Ouagadougou. Urusi itatuma vifaa zaidi vya kijeshi na wakufunzi nchini Burkina Faso kuisaidia nchi hiyo kuimarisha uwezo wake wa ulinzi na mapambano dhidi ya ugaidi. Haya yametangazwa leo na vyombo vya habari vya Urusi vilivyomnukuu waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Sergei Lavrov. Shirika la habari la TASS limemnukuu Lavrov akiwa ziarani nchini Burkina Faso akisema kwamba tangu mawasiliano ya kwanza kati ya nchi hizo mbili baada ya Rais Ibrahim Traore kuingia madarakani, wamekuwa wakishirikiana kwa karibu sana katika nyanja zote ikiwa ni pamoja na ushirikiano wa kijeshi. Katika mkutano na waandishi habari mjini Ouagadougou, Lavrov ameongeza kusema hana shaka kwamba masalia ya ugaidi yaliyopo nchini Burkina Faso yataangamizwa. Lavrov amefanya ziara kadhaa barani Afrika tangu kuanza kwa vita nchini Ukraine, huku Urusi inayokabiliwa na vikwazo vya Magharibi ikitafuta washirika wapya wa kibiashara na inajaribu kuhamasisha nchi zinazoendelea kukubaliana na mtazamo wa kuwa na ulimwengu wenye mfumo tofauti usiotawaliwa tena na Marekani na wakoloni wa zamani Ulaya. Johannesburg. Mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa na upepo mkali katika pwani ya mashariki mwa Afrika Kusini yamesababisha vifo vya takriban watu 22. Kwa mujibu wa msemaji ya manispaa ya Nelson Mandela Bay, watu 11 walifariki katika jimbo la Eastern Cape. Zaidi ya watu 2,000 wamehamishwa kutoka Nelson Mandela Bay, hasa wale wanaoishi kwenye mitaa ya mabanda ya manispaa hiyo. Mamlaka ya eneo hilo imetoa ombi la misaada ya nguo, chakula na mablanketi. Serikali ya mkoa jirani ya KwaZulu Natal pia imesema watu 11 wamefariki ndani na karibu na mji wa bandari wa Durban, huku ikitangaza hali ya tahadhari katika eneo hilo. Taarifa ya serikali hiyo imesema watu 55 walipata majeraha madogo madogo hadi ya wastani na kwa sasa wanatibiwa hospitalini. Hatimaye Cape Town. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limeisogeza mbele michuano ijayo ya kombe la mataifa Afrika AFCON hadi mwanzoni mwa mwaka 2026. Awali michuano hiyo ilipangwa kuanza mwezi Juni mwaka ujao nchini Morocco, japo ratiba yake iligongana na michuano ya kombe la dunia ngazi ya klabu itakayochezwa kuanzia Juni 15 hadi Julai 13 nchini Marekani. Bara la Afrika litawakilishwa na timu nne kwenye kombe la dunia ngazi ya klabu na wachezaji wengi huenda wakajumuishwa pia kwenye timu zao za taifa, hali ambayo italeta mgongano. Klabu 32 zitashiriki michuano hiyo ya kombe la dunia ngazi ya klabu. CAF ilikuwa imeulizwa mara kadhaa kuhusu mgongano huo, lakini ikashindwa kuja na suluhu hadi pale katibu mkuu Veron Mosengo-Omba alipoiambia BBC kuwa michuano hiyo ya AFCON itaandaliwa mapema mwaka 2026. Na huo ndo mwisho wa habari za Afrika kutoka DW mjini Bonn.